Vangu Jenafa TV. Mtazamaji, kuna mbuzi wanaitwa mbuzi wa milimani, mountainous goats. Ni moja ya viumbe wa ajabu na wa kushangaza ambao dunia imebarikiwa kuwa nao. Tofauti na mbuzi wa majumbani, wao hawa ni wakubwa, wanapenda kuishi kwenye makundi na wanapenda kuishi kwenye milima mirefu, na hicho kinawafanya waitwe mbuzi wa milimani. Licha ya kwamba wako katika hatari kutokana na uwepo wa viumbe wanaoweza kuwala wao kama chui wa milimani, puma, viumbe kama bea pamoja na binadamu wenyewe. Lakini wacha nikuambie maajabu ya viumbe hawa. Ni viumbe wenye uwezo wa kupanda milima mirefu kabisa, lakini hawana kucha. Kinachofurahisha ni namna wanavyopanda katika milima pamoja na miamba iliyosimama wima wakati hawana kucha. Wanapohisi kuna hatari, mbuzi hawa huanza kupanda katika milima mirefu iliyosimama wima na miamba mirefu kabisa iliyosimama wima. Hufanya hivyo kwa sababu wanatambua kwamba viumbe wanaowataka wao hawawezi kupanda kwenye milima mirefu au kwenye kuta zilizosimama wima. Tizama hapa, mbuzi hawa walivunja rekodi huko Alaska, ambapo nchi ya Marekani katika mpango wake wa kujenga bwawa kubwa la kuhifadhi maji joto kutokana na ubaridi wa ukanda wa Alaska, basi lilijengwa bwawa kubwa sana. Lakini mbuzi hawa walipoingia katika sehemu ya milimani, walishuka kwenda kunywa maji kwenye eneo la chini kabisa la bwawa ambapo yalikuwa ni maji machache sana. Kisha walipanda wakatoka, na hapa wanasayansi waliokuwa wakifanya kazi ya kuona namna ya kupata maji katika bwawa hilo na namna litakavyoathiri viumbe hai, ndio waliopiga picha na kuwarekodi mbuzi hawa wakipanda kutoka katika kuta zilizosimama zilizojengwa za bwawa hili. Hebu tizama mwenyewe, unaweza kusema maajabu haya, these are miraculous actions. Mbuzi hawa pia hupenda kupanda katika miamba iliyosimama wima kwenda kutafuta mawe kwa ajili ya kulamba ili waweze kuenjoy zile chumvi chumvi. Kutafuta miamba yenye asili ya chumvi chumvi na kuilamba ili kuongeza madini chumvi mwilini ambayo huongeza joto la mwili, kwa sababu wanakaa katika milima ambayo kuna baridi. Watoto wa mbuzi wa aina hii huanza kutembea akiwa tu na umri wa miezi 6. Akifikisha tu miezi 6 huanza kutembea kwenye kuta na kwenye milima. Lakini akiwa na siku 6 tu huanza kupanda kuta hizo, lakini hawezi kutembea. Mbuzi hawa hupenda kukaa katika milima mirefu ya urefu wa kuanzia mita 2000 kutoka usawa wa bahari. Wanapatikana zaidi Amerika ya Kaskazini, hasa katika maeneo ya Alaska, British Columbia, Yukon, lakini pia na maeneo ya Southwest New York na nchini Canada pia. Ni mbuzi wenye uwezo sio tu wa kupanda katika milima na kuta zilizosimama wima, vertical walls, lakini pia kupanda kwenye miti. Wana uwezo wa kuruka juu Mita 3.5, lakini pia kuruka horizontal, yani kama kuna mtaro kuruka basi ni mita 20.7. Yani akitoka mbio huko akifika anaweza kuruka mita 20.7 bila kukanyaga kaenda kutua upande wa pili, lakini pia kwenda juu mita 3.5. Watafiti walipofanya tafiti kuhusu mbuzi hawa waligundua kwamba sio mbuzi jamii ya mbuzi, kwa hiyo hawajawa classify kama goat family, rather wamewa classify kama antelope family. Ni wa kipekee na wa aina yake mbuzi hawa. Hebu tizama wanapopanda milima kama hivyo, unaweza kusema ni miujiza, lakini ni ukweli, mbuzi anapanda milima. Umri wao wa kuishi ni miaka 17. Mbuzi wa aina yake, mbuzi wa maajabu. Hupanda juu wakihisi kuna hatari, na wakiwa kule basi hata mnyama mwenye kucha kama bea au chui hawawezi kufika, kwa sababu kucha haziwezi kushika miamba migumu. Unaambiwa mistari iliyoko katika pembe za vichwa vyao ndiyo inawashiria umri wa mbuzi hao. Kwa hivyo kwa kutazama mistari ya pembe za vichwa vyao unaweza kugundua wana umri wa aina gani mbuzi hawa mountainous goats. Tafadhali like video hii hapa chini na pia subscribe Jenafa TV for more videos zaidi. Lakini wakati huo tuambie unasemaje kuhusu mbwa hawa? What do you say about these goats, mountainous goats, wonderful creatures? Karibu tufuatilie pia kwenye www.